Me nataka kuambia kwamba walikuwa nadanganyika kwa sababu vita yenyewe ilikuwa huku haiko ya Tshisekedi, haiko hivyo. Kagame alikuwa anapenda tunyang'anye udongo, ahukumu na atie ile wanaita empire hima, haiko hivyo ndugu yangu. Na yeye mwenyewe sio mie Jean-Jacques alivisema ya kwamba problème ya Kongo sio M23, problème ya Kongo sio Tshisekedi. Yeye peke alisema problème ya Kongo sio Tshisekedi. Alikuya jana hapa. Problème yetu sie Wanyarwanda na mie Kagame, tusiseme Wanyarwanda wote, tuseme régime ya Kagame ni kutaka wahukumu huku kwetu Kongo, watutie kuwa vijuju na watutawale, kwa sababu wanaona nchi yao ni ndogo, na ndio maana mfalme wa Ubelgiji aliwajibu ya kwamba kwanza mweye Rwanda avant conférence de Berlin en 1980 Rwanda ilikuwa iexiste, ilikuwa yote ko Kongo. 2026 ndio hotuba yangu ya kwanza ninafanya na ninafurahi kuiona na pia kuifanyizia hapa nyumbani kwetu Baraka. Nitaongea mambo matatu, sasa utarudia kunyumba, usibubute. Ewe Jean-Jacques atenda nitasema mambo haya na kisha nitakuachia ulize swali. Hatuko wale bakukuya sema hakuna kuuliza, maana hatuogopi kitu. Ujisikie huru kuuliza swali, usiogope. Sisi tulipigania demokrasia na demokrasia kila mtu iko huru kuongea. Haiko hivyo jameni? Ya kwanza ambalo nitasema, nitawaambia kiini ya sisi kufika hapa. Nitawaambia kiini ya sisi kufika hapa leo Baraka. Tulifika jana. Na neno ya pili ambayo nitasema, nitawaambia jambo ambalo niliweza kulisema siku ambayo waliweza wale warugaruga walikamata Uvira. Niliweza kutoa hotuba katika lugha ya Kibembe na yote ambayo nilisema inatimilika. Siko prophet, lakini nakuwa mwanafanya siasa na ninajua mengi, nitakuambia pia mengi na kukuambia wanani watoto wetu ambao wametusaliti. Haiko hivyo? Tubomole tusibomole? Mtoto mbaya wanamsemaka, haiko hivyo? Onaye wa onga mwana wa sona oo yakanobonge tibi babatana. Tutawasema juu waokoke, haiko hivyo? Na wakiokoka tutawabatiza kwa maji mengi, haiko hivyo? Na ya tatu, kwa kumalizia, nitawaambia conduite gani yenye tutafuata, kwa sababu vita inakuwa na mambo yake. Ifo kujua tutaishi namna gani. Jean-Jacques après vitakuwa aye na tutafikia wapi. Haiko hivyo? Bila kukawa, naanza na jambo la kwanza. Ya kwanza, wenzangu walipita hapo, walitanguliza kusema watoto wa Fizi na hao wa Baraka na viongozi mbalimbali tumetumiwa na Mheshimiwa Liwali Gavana Jean-Jacques Purusi, na tulitumiwa na delegation kubwa kama mlivyoona katika vibarua vyetu vyenye VPM wa Intérieur alisaini Mheshimiwa Jacquemain Shabani Loko, pamoja na vingine ambavyo vilisainiwa na Mheshimiwa Gavana Jean-Jacques Purusi. Kiini yetu ni kuya kuévaluer situation sécuritaire.
Maneno ya kusikia kwa mbali inakuwa kama bongo mingi, haiko hivyo? Walikuwa natuambia ya kwamba hapa Baraka hamuwezi kufika, hapa Baraka maisha hayako, watu hawaishi. Na wengine walikuwa waniambia ukifika usiku njoo unasinye kufa yako, ukifika tu usiku njoo kusinye kufa yako. Wengine eti ukitembea mulake utauawa, wengine aseme ukikuwa kwenye mitingi watakupiga drone. Nikasema hivyo vyote vikome kwa jina la nani? Na nikasema mchezea kwao utunzwa, kufika nitafika. Na nikaitisha watu tena waje, na waza ulimwengu wote uko nafata watoto wa Baraka na Wafizi ni washujaa juu hali iko shwari, haiko hivyo? Kusudi watuambie kwamba Baraka eske wakiamua mkoa uje hapa mambo yatakuwa shwari. Haiko hivyo? Haiko hivyo? Mbele ya uamuzi ni lazima waevaluate mbele, haiko hivyo? Kwa hiyo hiyo ni kazi tutafanya kesho. Juu najua kuko wengi wako na maswali wanajiuliza uliza. Sie tumekuja kuévaluer. Après évaluation tutafanya rapport à qui de droit. Sur base ya ile rapport watachukua uamuzi ambao tunasubiria sisi sote kwa hamu. Haiko hivyo? Hiyo ndio kiini ya mimi kufika hapa siku ya leo. Bien sûr tutaévaluer pia situation humanitaire. Ndio maana tulikuja na ministre mwana husika na mambo ya humanitaire, ndugu Walulika, na tutaenda pia kuangalia ndugu zetu wa déplacés de guerre. Kuna msaada kidogo, japokuwa province yenu haitumiki kama mnavyojua, lakini mheshimiwa liwali alijipiga kushoto kuume, akasema ya kwamba angalau uende kuangalia wale wa déplacés kwa sababu hawana kitu. Tabaya sie kukuya hapa ni kwamba wasibaki wa réfugiés muizi siku za usoni, warudie wakwe kuikala na sie hapa. Haiko hivyo? Wako natuambia kwamba tunapenda kurudia. Hii mission itaévaluer na kupana rapport ya kwamba munaweza kurudia. Hata hivi sasa wako nanifuata wanasema ye emomule mboma biyo ndio mwakela watu ajabu. Eske pale hapa kuko vita hapa na vita kuwaka. Ingia kumada ya pili. Niliweza kusema na wengi kati yenu walinifata. Pindi Uvira ilikamatiwa, niliweza kupana interview ku Radio Ngyoku juu nilitoka wa mwisho. Nilitoka wa mwisho, walikamata, ilikuwa tarehe 10 kama sisahau, kwenye mida ya saa 6, mimi saa 3 saa 4 nilikuwa ningali pale, na nikatafuta njia machochoroni ili niondoke na niende. Ndio maana nilikuwa nasema niko hapa na pale. Haiko hivyo jameni? Na wakati nilikuwa moyo hali, nikahuzunika kuona wengine wale maadui na vibaraka vyao, wengine ndugu zetu walikuwa wakishangilia na kufurahi kufa na mateso ya ndugu zao. Nikasema nitasema kwa sababu ile siku niliweza kusema ya kwamba hivi vita havitatambuka tarafa la Fizi. Nikawaambia ya kwamba kenye kilitokea Uvira ni kwa sababu sisi serikali Tulipenda kuheshimisha mkataba. Uliza wazalendo wote wenyewe wako hapa, ndugu Makanakiko hapa, Dalton, uambie kila mara walikuwa nakuja kwetu kutuambia kwa nini hamturuhusu tukamate Kamanyola na tuendelee. Sisi serikali tulikuwa nasema hapana, tumesha saini mikataba na mikataba ingine. Jameni, tulisaini kumeza kubiro ya Rais Trump, rais wa Marekani. Sasa tutaenda kinyume? Jamani, tutaenda kinyume? Ndio maana serikali ilikuwa naambia wazalendo msubirie, vita inapiganwa kunjia mbili, kurisasi na kudiplomasia. Hawawezeki vita tu na risasi, inabidi diplomasia, inabidi siasa pia ije kwa kusaidia ili vita ishe. Na wafanya siasa njo sio wakina Jean-Jacques hivi. Hii mitingi inayofanya itasikilika fasi yote na itapatia watu moral, courage na matrupe na population. Haiko hivyo. Na wadiplomasia wanaenda kufanya diplomasia. Wenzetu wakatuona kama tuko wajinga, wakatuona kama tuko wajinga. Naweza kukwambia mtoto wa Baraka, sisi tulijua paske munasemaka vya mingi vingine hamujue. Munyumba yenyewe ulale hawezi kujua. Sisi tunajua ya kwamba pale Uvira meme jeshi walioambia kwamba mutoke tuone kama watu watafika. Tuliwatega, tuliwatega, tuliwatega juu wachokoze rais nani? Trump. Watanzania wanaita mkono wa nini? Wa chuma. Ambia watu ya kwamba hii vita haitaenda mbali, na nikasema ile tarehe 10 na waza interview yangu iko bwana Nyamange iko, nikasema hawa watu na wapatia siku chache, wale wenyewe wako na furahi wataanza kulia kesho na wataanza kujuta juu kusiku chache watalapa wao wenyewe ya kwamba wanatoka katika huyo mji, na aidha kama watoki kwa sababu wameenda kutuchokoza, tutawaonesha kama sisi serikali ya Kongo tuko na nguvu, tuko na pesa, tuko na dhahabu na tuko nchi kubwa. Tutaleta maskari na maskari, vifaa na vifaa vyenyewe mlikuwa muone Uvira. Jamani, ni kweli ni bongo? Na jana nilishuka usiku na leo kila siku vikosi viko na shuka, mpaka sisi tunajiuliza hii vikosi jameni vilikuwa wapi? Tivi baba tano mpaka waliwaletea unité ya force spéciale inaitwa Waibu. Jameni, hamko nawaona? Hawaibi kya mtu, hawakuli kya mtu, hawasemeshi mtu. Haiko hivyo. Fizi sasa hivi inakuwa na vikosi mingi na vifaa vya hatari na nationalité zote ziko hapa. Ni bongo ni kweli? Ukienda huko ku sekta ya Tanganyika, chef de secteur alikuwa ananiambia ni bwe a vice gouverneur ndio wane wachola bachungu tibi baba tano na wale bose sobia sobia biro sobia sobia haiko hivyo. Yaani serikali iligundua kumbi, hii ndio mchezo wako nafanya, acha basi, kama wanapenda njia ya mtutu tutapigana. Ndio maana tunashukuru ndugu zetu wazalendo kwa kitendo ambacho walikifanya kusaidiana na serikali kwa kutia pression Ya kuondoa watu. Ila zaidi sana, zaidi sana watoto wa Baraka na Wafizi, musahau kumshukuru Rais Felix Tshisekedi Tshilombo. Haiko hivyo? Nilikuyaka hapa nikaimiza wazalendo, nikawaambia wandugu mbalimbali ya Kutumba, Ngoma Nzito na wengine na wengine, muache vita ya kupigana huku tu, tupigane huku lakini twende. Haiko hivyo? Serikali iko na wapatia chakula na serikali inawajali mumarenyo zetu zote. Hata leo nimetoka kuvikao, tuko na shirikisha wazalendo na rais mwenyewe iko naita na kuambia ita viongozi wa wazalendo mutatue hiyo shida. Hii tarehe 15 baada ya kufanya ile communique yao ya kwanza wanatoka, oh, tunatoka, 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 tunatoka. Mais sie tulijua ça date d'il y a 3 semaines. Marekani ilisema Bwana Kagame, hapana M23. Marekani itaongea na M23, inajua M23. Ilisema ya kwamba tunawapatia hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza tuhakikishe mumetoka wenyewe, na kama munajigamba hakuna problem, ni haki yenu, mubakie pale, me hatutawaulizaka tena hiyo swali. Hatutawaulizaka tena hiyo. Utalala wewe na unasikia Venezuela rais alienda alikuwa mudushe. Unapata alo. Walifanya renyo Rwanda, aseme bwana vitakuwa hivi vitu vinaweza pitika kule. Wanafanya renyo, viongozi wakuu wanasema tu rais, si hatujue vya tutakwambia Kagame, wewe peke njoo uamue lolo unakuya huko, hatutaluweza. Na ndio maana tunawaambia jinsi Wabembe wanasema ya kwamba oh chwa ibati ukiwanja toba TV yo batano TV yo wapande washuke, hawawezi kuenda tofauti na matakwa ya nchi ya dola kama vile Marekani. Haiko hivyo. Na ndio maana nasema watoto wa Fizi, mumpigie mikono Rais Felix Tshisekedi kwa diplomasia. Juu kwa mara ya kwanza ambassadeur wa États-Unis mu Conseil de sécurité alicondamné ouvertement Rwanda na kuinommer na kuiambia vifaa fulani uliutiliser madrone kamikaze, watu wako wangali pale, tunaomba utoke. Na ministre secrétaire d'État aux affaires étrangères akaongea kwa mara ya kwanza ya kwamba e bwana, tunalomba waheshimishe mkataba ya Rais Trump. Ndio maana uliona secrétaire général wetu Bwana Augustin Kabuya Kinshasa alifanya meeting akaambia watu ya kwamba tushukuru Rais Felix Tshisekedi na tushukuru Marekani kwa kutusaidia. Uvira sai kuko fête na nawajulisha ya kwamba mida si mida, vikosi vya serikali na wazalendo wengine mwe tulisafirisha hapa wako njiani kwenda Uvira kutia kudumisha amani na mambo yote ipite sawa. Hiyo yote ni Rais Felix Tshisekedi. Hiyo ni ishara ya diplomasia, na kule kwengine kwenye wako nako watatoka.
Haiko hivyo jameni? Na hiyo ni maneno ambayo niliweza kusema, nikasema ya kwamba kama wakutoka kumtutu watatoka kidiplomasia, kwa sababu hawawezi dharau sahihi yenyewe walifanya mbele ya rais ya Marekani, na leo binaanza kuonekana. Na ujue hivi, ukishasikilizana na mwenye alitia imbwa kumuti, ile imbwa yo yenyewe itaanza shuka. Kwa sasa hivi serikali tuko napiganisha mkataba uheshimishwe, Rwanda itoshe vikosi vyake. Rwanda ikishatosha vikosi vyake, hawa warugaruga wa M23, watoto wetu ambao walidanganyiwa, jameni, hatutawapatia hata waibu, tutawachia wazalendo wamalizane na Niliwaambia nitatoboa ngoma mwaya yote ambayo yalitufikia. Kuna watu wenye waliweza kukosea, wakauzisha nchi, wakapenda ya kwamba nchi iende. Angalia vile vilifanyika Uvira. Hawa warugaruga wa M23 walienda na iba na kupiller na goudron. Jameni, walipiller goudron, tulifaa communiqué. Wanapiller goudron, wanapiller mambuzi, gari mzima ya mambuzi. Watu walikia na mugulu, me wanarudia na vitu vingi wanaenda navyo. Wanapiller presque vitu vyote. Baba moja aliniita iko nalia, gouverneur, wananibeba na nguruwe zangu. Nikasema yo, wale watu mutawaita kama ni walibérateurs, wabandits, wale wote ni wabandits, na kama ni wabandits inabidi tuwashughulikie. Ni wabandits wa escrocs, wa mwizi, wanakuja kunyanyasa raia na kuiba Kongo kwa kufaidisha wageni na mali yao. Ndio maana niuliza wamoja ndugu zetu walikuwa mule, abwana eske washimo na sasa ni washa jakele kweli baiba na goudron kabisa yamone na mabiro kila kitu waliacha naharibisha. Bukavu c'était la même chose. Bukavu waliacha na piller matracteurs yote yenye ilikuwa pale, mabulldozer kutengeneza barabara ya Ngomo yote walikuwa wakibeba wapi? Rwanda. Balipiller Bwegera kwa industrie agro-pastorale mavyuma ya valeur ya 22 millions de dollars na vyote viko naenda wapi? Rwanda. Sasa bandugu yetu vichuchu vikongomani viko naona vile na banabapigia mikono. Sasa ile unaonaka Munyarwanda umoya iko na dicter jeshi ya bakongomani hata 500 na bote biko na suivre sa kondolo. Jamii, est-ce que sisi tunaweza kuwa vile? Ndo maana sisi hatuwezi kosa kulaumu na kuomba wale ndugu zetu ya kwamba walikuwa napotoka. Kupotoka yao zaidi sana ni hotuba ambayo Kagame alionyesha wazi. Oh, Tshisekedi twasomba Tshisekedi abatana Tshisekedi benu mwa eta mia iyo minenane. Ni kweli ni bongo? Hiyo miaka 18 tupande tushuke, jameni, kuko trace. Sasa régime mzima inafanya miaka zaidi 18, au lieu ioneshe kwanza vyenye litengeneza, wanakamata njia ya bunduki, wanakamata njia ya bunduki na wanaenda.
Kuchangana na Rwanda. Bo hawakwenda kuchangana, walirudia kule kwao, haiko hivyo? Eske walichangana ama watu wao? Mimi mubajua, mnabajua. Mnabajua, mubajue. Nilifata hotuba ya Kamanda William Amuri Yakutumba pale Fizi, jameni. Si aliwataya? Amkumasikia? Ukiona nikwambie, ukiona soda anaanza fikia mpaka kutoa maneno, maana yake anafika kumwisha, anaona hii nchi haiko na bahati, haiko hivyo. Na juu ya nini? Ndio maana ifo kushukuru hawa wazalendo. Unajua wale watu walikuwa na waletea vitita vya pesa, mimi najua walikuwa na waletea au naona wa Yakutumba, Makanaki na wengine wakina Ngoma Nzito, walikuwa na waletea kitita cha pesa, aseme mutoke mwachane na ule Tshisekedi na pesa hizi. Sisi tuliona ma message, tuliona ma correspondance na tuliona fasi na kwa ndio kamata pesa, lakini mimi ndio niko mieux placé kuambia tukuwe na waheshimu juu walikuwa na kuja na mimi ndio mbele walikuwa naita mkubwa governor, tunafanya réunion, tunatuma rapport Kinshasa. Unajua hata na mimi walikuwa naniita, nikamwambia ye ine majone ine nasamba Rwanda ine Jamais ile moya ingikuwa kama bo aseme wanaenda na sisi tukingikala mpori miaka na miaka. Alo, ndio maana nasema muwe na heshimu hawa wazalendo. Walionesha patriotisme, umaskini wao, lakini wapiganie nchi. Haiko hivyo? Na mimi sitaenda mbali. Juu naona munasema Jean-Jacques Taya, mwe wote mulishajua, haiko hivyo? Benu bana baba lambo wachonganishe eh? Probleme kubwa ni nini? Wengi kati yao watu, sitaweza kutaya wote, nitachia wengine watataya, lakini wengi kati yao waliwahi kuwa wachaguliwa. Imaginez-vous kama mimi niko gisi nilivyo hapa leo, ni juu wewe mtoto wa Fizi Baraka ulinipatia kura ukaniinua, olie nikulinde nikutetee na kuja tena kukua baada ya wewe kunipatia maisha. Tibi baba tana. Unaua mama yako na baba yako baada ya kukusomesha, kuhangaika, kushamba, ukule na uishi, kisha unamletea watu wamuchinje na kufa. Wale watu ni wa député honoraire. Wa député honoraire. Mumanda iliyopita mulichagula wa député hapa batatu kati yabo ni basaliti, na kuachia sasa wewe mwenyewe utajaza. Hivyo hivyo. Wewe uliwachagulako unawajua. Nishasema ni wamashone wote, hivyo hivyo. Kwa hiyo nitakuachia wewe utajaza hapo sasa kwenye hiyo barua. Nataka kuambia kwamba walikuwa nadanganyika kwa sababu vita yenyewe ilikuwa huku haiko ya Tshisekedi, haiko hivyo. Kagame alikuwa anapenda tunyanganye udongo, ahukumu na atie ile wanaita empire hima, haiko hivyo ndugu yangu. Na yeye mwenyewe sio mie Jean-Jacques alivisema ya kwamba probleme ya Kongo sio M23, probleme ya Kongo sio Tshisekedi. Yeye peke alisema probleme ya Kongo sio Tshisekedi.
Tshisekedi alikuya jana hapa. Probleme yetu sie Wanyarwanda na mie Kagame, tusiseme Wanyarwanda wote, tuseme regime ya Kagame ni kutaka wahukumu huku kwetu Kongo, watutie kuwa vijuju na watutawale, kwa sababu wanaona nchi yao ni ndogo, na ndio maana mfalme wa Ubelgiji aliwajibu ya kwamba kwanza mweye Rwanda avant conférence de Berlin en 1980, Rwanda ilikuwa iexiste, ilikuwa yote ko Kongo. Hii avatar ndio tumwachie sasa. Wale ndugu zetu walienda kule, walikuwa naenda fata Tshisekedi ama walikuwa nataka watie utawala wa Rwanda? Ndio maana najua kati yenu kuko wenyewe wanaongeaka nao, muambie ya kwamba waokoke, wakuye kama wa Nikodemo. Hatutawafanya kitu, yenye tutafanya tu ni kuwabatiza kumai ya moto ya 100 degrés juu zambi ziko mingi, haiko hivyo?